القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وأصلي وأسلم على حبيبه سيدنا محمد سيد القائل: من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله صلاة يخرجنا بها من ظلمات الوهم ويكرمنا بنور الفهم ويوضح لنا ما أشكل حتى يفهمه، إنه يعلم ولا نعلم وهو علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أيها الناس ويا أيها المؤمنون الكرام، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فعلينا وعليكم بتقواه حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Watukufu wa Islamu, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Lakini pia tunachukua nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kabla ya kuingia katika maudhui mafupi kama ada, ndugu zangu, nachukua nafasi hii kuwahusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya wasia bora, wasia usiopitwa na wakati, wasia wenye thamani zaidi kulinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuhusieni na naihusia nafsi yangu, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kufanya hivyo. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tukae tukijua kwamba takwa pekee ndiyo kitu kitakachoweza kutuweka salama ulimwenguni na hata tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza namna ya takwa ilivyokuwa ni ya wakati wowote, takwa namna inavyolipa. Anasema kwa ajili hiyo tuliwahusia wale ambao walikuja kabla yenu, na kadhalika tunakuhusieni nyinyi, anittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, tutumieni kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuhakikisha kinatusaidia juu ya sisi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukimuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine, alhamdulillah. Ijumaa ambayo kama kawaida Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametubainishia kupitia katika Qur'ani kwamba muda na wakati kama huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake akishughulishwa na jambo lisilokuwa hili la kumwabudu katika wakati wa Ijumaa. Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hivyo ndivyo wanavyosema, jambo hili ni bora kuliko mengine yoyote. Kwa maana hiyo, tunaposikia wito kuhusiana na swala ya Ijumaa, tuelekee huko kwa ajili ya kumkumbuka, kumtaja na kumwabudu yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na utangulizi huo wa takwa ndani yake, ada Alituachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuzungumza moja mawili katika yale ambayo yanatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Leo nimeona nije na hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ndefu kama alivyopokea Abu Huraira na ilivyokuja katika kitabu sahihi cha Imam Muslim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye wakati wote tunamuomba Mwenyezi yeye takriban mara 17 ndani ya masaa 24 tukiswali tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wewe tu ndiye tunakuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba na kukutaka msaada. Neno hili au maneno haya, mtu anayetekeleza swala tano ndani ya masaa 24 hulisema mara 17, mara mbili alfajiri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara nne adhuhuri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara nne alasiri, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara tatu magharibi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, na mara nne isha, kukamilisha mara 17. Anasema hivyo hivyo, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunakutaka msaada. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaileta bayani ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in kwa kigezo, kwa kukamilisha qualification, kwamba huo msaada unaomtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unarudia ukilalama takriban mara 17 katika swala zako za faradhi, msaada huo hauhakikishiki ila kwa neno hili, Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atamsaidia mja wake anayemuomba iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, endapo tu mja yule atakapokuwa na ada na desturi ya yeye kuanza kuwasaidia ndugu zake Waislamu. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu kwa namna alivyouleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake kubwa ni ufumbuzi, ni utatuzi wa matatizo, lakini ni njia ya kufikia furaha, falah na mafanikio, lakini ni njia ya kumwondoshea mtu huzuni, uoga na matatizo. Uislamu kwa ujumla wake umekuja Uislamu tangu mtu wa mwanzo ambaye ni Adam alayhi salam, anatoka huko alipokuwa kuja hapa ulimwenguni, na kama kawaida ya mwanadamu naye alikuja kwa woga mkubwa sana. Mazoea yake yalikuwa huko alipokuwa Adam alayhi salam, kaishi muda alioishi kule, lakini sasa imefika pahala Mwenyezi Mungu anamwambia hivi tu, shuka, amia makazi mapya. Binadamu yoyote pale anapohamishwa ghafla na mkubwa wake au bosi wake au akaambiwa sasa toka Dar es Salaam amia Dodoma, kama mwanadamu aliokamilika atakuwa na uoga mkubwa sana, labda awe yeye ametangulia kuomba kuhamia Dodoma. Lakini ikiwa bwana sasa kazi hapa basi, maisha hapa basi, shughuli zako hamishia Dodoma kwa lazima, lazima mwanadamu atakuwa na uoga mkubwa sana na hofu kwamba itakuwaje Dodoma, mwenyewe nishazoea Dar es Salaam, maisha yangu, kazi zangu, riziki zangu najua namna ya kupata, sasa nahamia Dodoma itakuwaje? Anakuwa na hofu. Adam alayhi salam naye alikuwa katika hali kama hiyo, anaambiwa ondoka. Akamwambia Mwenyezi Mungu, usiwe na shaka, najua unaoga sana, nenda. Fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hii ndo announcement ya kwanza anayepewa kiumbe ambaye ndio mzee wetu Adam alayhi salam, Kuja hapa ulimwenguni. Neno liko wazi, fungua msahafu katika Suratul Baqara aya za mwanzo mwanzo, utakuta Mwenyezi Mungu anamwambia Adam maneno hayo, fa imma yatiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Nenda, nenda ulimwenguni, nenda Magomeni, nenda Dodoma, nenda unapotaka kuishi huko duniani, lakini sikuachi hivi hivi, na kuletea miongozo, njia za mafanikio. Fa imma yatiyannakum minni huda, ikikujia miongozo hiyo, faman tabi'a hudaya, yoyote atakayekusudia kufuata miongozo hiyo, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu wala hatakuwa na huzuni muda atakapokuwa anaishi hapo na anafuata uongozo wenyewe. Njia zenyewe ni huu Uislamu, na Uislamu wenyewe miongoni mwa maneno yake ni haya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatujua sisi wote tuna dhiki, tuna matatizo, na hilo amelisema Mwenyezi Mungu juu ya dhiki zetu, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqihi. Ya ayuhal insan, ewe mwanadamu wewe, Mungu anakwambia innaka kadihun, wewe ni mwenye kujinusuru, mwenye dhiki, mwenye matatizo. Ila rabbika kadhan, utaendelea hali hiyo mpaka utakapokutana na Mwenyezi Mungu. Famulaqi, siku utakapokutana na Mwenyezi Mungu ndio dhiki za dunia hutokuwa nazo, dhiki kazini kwako, dhiki majumbani kwako, dhiki katika mwili wako, dhiki na majirani zako, dhiki katika kila kitakachozunguka, hazitokwisha hizi ila siku utakapokutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa msikilize Mtume Muhammad ambaye sallallahu alaihi wasallam kazi yake kubwa ameteremshiwa Qur'ani na yeye akapewa hikma ili ya sisi kutufundisha na kutufasiria na kutuwekea wazi yale ambayo yatatutatiza katika Qur'ani. Anasema dhiki hizi kumbe namna yake ni hivi: Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Wewe si una tabu, si una haja, umebanwa, una matatizo, basi hayo matatizo yako wewe ili yaondoke, jitahidi umuondoshee mwenzio matatizo, japo kwa mawazo, fikra, kuwa naye, kumfariji, kuonyesha hali yoyote utakayokuwa nayo wewe, ndiyo mwanadamu mwenzio akawa akakaa vizuri, na wewe mambo yako yatafunguka. Nimalize hotuba ya kwanza, nikwambie ndugu yangu Muislamu, kuna milango ya kukuondoshea wewe dhiki ya hakika na kuna milango ya kukuondoshea wewe dhiki ya kudhani. Kuna njia hakikiyun yaqiniyun na kuna njia dhanniyun wahamiyun. Bahati mbaya binadamu, zile njia ambazo kwamba ni dhanniyun wahamiyun, zile njia ambazo sio za hakika kumuondoshea mtu dhiki na matatizo yake, yeye amezigeuza zimekuwa ndio za hakika, na zile ambazo kwamba ni za kudhani, za bahati mbaya, za kubahatisha, za kumuondoshea matatizo yake, yeye anaziona ndio hizo. Mtu anaona eti kufanya kazi ndiyo njia ya hakika kabisa ya kumuondoshea yeye matatizo. Wengi tunaona hivyo. Kuomba ndiyo njia hakika kabisa kumuondoshea matatizo yake, na nyinginezo mfano wa hivyo. Kujitibu, kwenda hospitali, anaona ndio njia ya hakika ya kumuondoshea matatizo yake. Nikwambie, sikatazi, hizi ni njia za kumuondoshea mtu matatizo, lakini ni dhanniyun wahamiyun, ni za bahati mbaya, za kubahatisha. Kwani wangapi wanakwenda mahospitalini hawaponi? Sasa hivi nimepokea habari ya mtu alikuwa hospitali miezi 6, na kabla sijaingia hapa nipata habari roho yake ishatoka, na inshallah kesho tunamzika, lakini kaka hospitali miezi 6, na hivi sasa hatuwezi kuipata maiti yake mpaka tulipe, kwa sababu kaka hospitali tumemhudumia na sasa keshakufa, lakini wale wanasema mumpate maiti yenu mpaka mlipe, anadaiwa milioni 2, kachangishaneni huko ndo mkamzike. Lakini tulimpeleka hospitali ili apate afya na haya matatizo ya mapesa yasimfikie yeye wala sisi, ndio kisha kufa. Wangapi wanafanya kazi lakini hawana hicho wanachokipata? Hujapata kumsikia mtu Anakwambia mimi nakwenda kazini kila siku lakini sina kitu, lakini kazi anayo. Tena wenda dereva kila siku anatoka hapa anaendesha gari mpaka Kongo kwenda na kurudi, lakini yeye na mimi siokuwa na kazi sawa sawa, wangapi? Basi hii ni njia ya kumuondoshea mtu taabu zake na dhiki zake, ila sio hakikiyun, ni dhanniyun wahamiyun. Njia za hakika ni kama hizi ambazo wewe huziamini, anazosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano anasema da'u mardhakum bisadaqatikum, wafanyieni dawa wagonjwa wenu kwa sadaka zenu. Unaweza kweli, lakini maneno haya ameyasema nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye tena anakwambia wazi wazi, mgonjwa wako anaumwa, wewe toa sadaka. Wewe mwenyewe unaumwa, toa sadaka. Ni njia ya hakika kabisa ya kukuondoshea matatizo hiyo. Wewe una haja, una matatizo, basi muondoshee mwenzio matatizo yake. Lakini bahati mbaya, shetani ana nguvu, shetani anatutoa katika njia, anatuweka pembeni ya reli. Zile za hakika tunaziona ndio za kubahatisha, na zile za kubahatisha tunaziona ndio za hakika. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwambia wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan